Hiki ni kile ambacho kinaendelea kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Russia yasema wameishambulia Ukraine kwa makombora ya hypersonic. Russia imetangaza habari ya kutekeleza mashambulizi ya masafa marefu dhidi ya shabaha za jeshi la Ukraine kwa kutumia aina mbalimbali za silaha, yakiwemo makombora ya hypersonic aina ya Kinzhal. Wizara ya Ulinzi ya Moscow iliripoti Alhamis na kueleza kuwa katika operesheni hiyo makombora ya Russia yalilenga mitambo kadhaa ya silaha na viwanja vya ndege vya kijeshi vya Ukraine. Jeshi la Ukraine limedai kuwa lilitungua ndege nyingi zisizo na rubani na makombora yaliyovurumishwa, lakini limekiri kufanikiwa kwa mashambulizi ya Russia katika maeneo 13. Moja mashambulio hayo yalinaswa kwenye kamera za CCTV, huku picha zilizosambaa mitandaoni zikionyesha makombora mawili yakipiga eneo moja katikati mwa Kiev. Igor Zinkevich, mjumbe baraza la jiji la Lviv, amedai kuwa Russia pia ilipiga kituo cha kijeshi kwa Kiev kinachoendeshwa na kampuni ya kijeshi ya Uturuki ya Bayraktar, na kuongeza kuwa shambulio hilo lilikuwa la nne la aina yake kwenye kipindi cha miezi 6. Wiki iliyopita vyombo vya habari vya Ukraine viliripoti shambulio la kombora la cruise linaloitwa Flamingo lenye uwezo wa kupiga umbali wa kilomita 3000 na uzani wa hadi kilo 1000. Kabla ya hapo pia vikosi vya ulinzi wa anga vya Russia vilitungua ndege isiyo na rubani ya Ukraine ilikuwa imekusudia kutekeleza shambulizi katika kiwanda cha nguvu za nyuklia cha Kursk cha Russia. Vilevile, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema mashambulizi ya anga ya Urusi mjini Kiev yanaonyesha kuwa Rais Putin anataka kuendeleza vita badala ya kuchukua hatua madhubuti kuelekea katika kupatikana amani. Akilihutubia taifa kwa njia ya video Alhamisi usiku, Zelensky amesema licha madai ya kuwa tayari kwa mazungumzo, malengo ya Urusi kuhusu vita hayajabadilika. Maafisa wamesema mashambulizi hayo makubwa ya anga ya Urusi yalisababisha mauaji ya takriban watu 21 na kujeruhi wengine 48 na kuharibu ofisi za kidiplomasia za Umoja wa Ulaya. Zelensky amesema mashambulizi hayo sio tu dhidi ya Ukraine bali pia dhidi ya Ulaya na Rais wa Marekani Donald Trump. Ikulu ya Urusi Kremlin imesema nchi hiyo bado ina nia ya kuendelea na mazungumzo ya amani licha ya mashambulizi hayo yaliyotokea Alhamisi asubuhi. Viongozi mbalimbali duniani wamekosoa vikali mashambulizi hayo, akiwemo Katibu Mkuu wa Umoja Mataifa Antonio Guterres na mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Kaja Kallas. Vile vile, ukombozi wa eneo la Nelepovka na jeshi la Urusi linaunda kikosi imara zaidi na kuweka shida kwa upande wa jeshi la Ukraine ambalo lipo katika makazi hayo na Chasov Yar katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema kukamatwa kwa Nelepovka ni mafanikio makubwa kwa askari wa Urusi. Kwanza kabisa ni makazi mengine juu ya njia ya kukomboa makazi ya Konstantinovka. Pia mashambulizi sasa hapa yanaweza yakawekwa vizuri kuelekea eneo la Chasov Yar. Vile vile mashambulizi kwenye bomba la mafuta la Druzhba yalipangwa na huduma ya usalama ya Ukraine, afisa wake wa zamani Vasil Prozorov anasema. Hayo yakiendelea kwingineko, vikosi vya ulinzi vya anga vimenasa na kuharibu ndege zisizo na rubani 54 za Ukraine kwenye maeneo ya Urusi, Wizara ya Ulinzi imesema siku ya Alhamis. Kulingana na ripoti za awali, uchafu wa ndege zisizo na rubani ziliharibu majengo manne katika mkoa wa Oriol na kujeruhi mtu mmoja, Governor Andrei Klitschkov anasema. Vile vile jeshi la Ukraine limepoteza vituo vinne vya Starlink na vituo 12 vya kudhibiti ndege zisizo na rubani katika eneo la uwajibikaji la Battle Group la Urusi katika siku iliyopita. Msemaji wa kundi la vita Alexei Yakovlev anawaambia waandishi wa habari. Kulingana na Yakovlev, adui pia alipoteza hadi askari 240, yako magari 7 pamoja na vifaa vingine vya kijeshi ikiwemo mtambo wa M198 155 mm iliyotengenezwa Marekani. Vile vile, Umoja wa Ulaya unaona ujumbe wake wa mafunzo kwa jeshi la Ukraine, ujumbe wake wa kijeshi na msaada kwa sekta ya ulinzi ya Ukraine kama mchango kwa dhamana ya usalama kwa Kiev. Mwanadiplomasia mkuu wa Umoja wa Ulaya Kaja Kallas anasema, tunapozungumzia ngazi ya Umoja wa Ulaya, basi nini mchango wetu katika dhamana ya usalama? Ni ujumbe wa mafunzo, ujumbe wa kijeshi na pia msaada wa sekta ya ulinzi ya Ukraine, alisema alipowasili katika mkutano usio rasmi na mawaziri wa mambo ya nje na ulinzi wa kambi hiyo mjini Copenhagen. Kulingana na Kallas, mawaziri hao watajadili jinsi ya kubadilisha mamlaka ya ujumbe uliopo wa Umoja wa Ulaya ili wawe tayari kuendelea kijeshi Ukraine ikiwa makubaliano ya amani yatafikiwa. Vilevile, Volodymyr Zelensky anataka kuongeza muda wa mazungumzo na Urusi juu ya kusuluhisha mzozo wa Ukraine ili kuwafurahisha baadhi ya washirika wake ambao wanataka makabiliano hayo yaendelee. Natalia Nikonorova, mjumbe baraza la shirikisho la Urusi Kamati ya mambo ya nje na mwanadiplomasia wa zamani wa Jamhuri ya Watu Donetsk anasema. Hapo awali kaimu mwakilishi wa kudumu wa Urusi katika Umoja wa Mataifa Dmitry Polyanskiy alisema kuwa Zelensky na wafuasi wake walikuwa wakijaribu kufanya mipango yoyote ya amani isiwezekane. Rais wa Marekani Donald Trump kwa upande wake alisema kuwa Zelensky hakuwa mwenye hatia katika mzozo huo kwa sababu inachukua watu wawili kwa kila tango. Anasema inazidi kuwa wazi kuwa Zelensky anajaribu kurefusha mchakato wa mazungumzo. Hii haionekani kama hujuma moja kwa moja, lakini kwa kweli ni kivu ambayo inazuia juhudi za Urusi na mipango ya Marekani inayolenga kusuluhisha mzozo huo. Kwa maoni yangu, sababu kuu inaweza kuwa shinikizo linalotolewa na washirika wa kigeni wa Ukraine ambao wanataka makabiliano hayo yaendelee. Kulingana naye, Zelensky anajali zaidi kuhakikisha usalama wake binafsi na kujitengenezea pesa nyingi yeye na watu wake wa ndani kuliko kutafuta njia za kuleta amani. Vile vile, majeshi ya Ufaransa na Uingereza huenda yakaunda kiini cha uwepo wa wanajeshi wa kigeni nchini Ukraine, Politico inaripoti ikitoa mfano wa maafisa wa Ulaya. Kulingana na wao, London na Paris zinashawishi washirika wengine kusaidia kutoa mali za kijeshi. Vile vile, viongozi wa Ulaya wanapima uundaji wa eneo salama la kilomita 40 kati ya mstari wa mbele wa Urusi na Ukraine kama sehemu ya makubaliano ya amani, Politico inaandika. Kulingana na wanadiplomasia watano wa Ulaya, pendekezo hilo ni miongoni mwa kadhaa ambazo maafisa wa kijeshi na kiraia wanazingatia ama kwa hali ya baada ya vita au kusimamisha mapigano nchini Ukraine, gazeti hilo lilisema. Ukweli kwamba maofisa barani Ulaya wanachezea kuzuia kipande cha ardhi ndani ya Ukraine ili kulazimisha amani tete ni dalili ya washirika wa NATO kukata tamaa kwa azimio la vita, Politico iliandika. Marekani haionekani kuhusika katika mijadala ya eneo la buffer zone. Wanatafuta majani. Jim Townsend, afisa zamani wa Pentagon ambaye alisimamia sera za Ulaya na NATO chini ya utawala wa Obama, alisema wakati akitoa maoni juu ya mawazo ya wazungu. Warusi hawaogopi wazungu, na ikiwa wanafikiri kwamba waangalizi kadhaa wa Uingereza na Ufaransa watawazuia kuandamana kwenda Ukraine, basi wamekosea, alisema. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.